Now, the kingdom of God is not in heaven. The kingdom of God is with us. Jesus says, and wherever you go and you preach this gospel, tell them the kingdom of God has come. It is here with us. So whenever you receive Jesus as Lord and Savior, you enter the kingdom of God. Life in the kingdom of God begins immediately. Life in the kingdom of God begins immediately. Remember, the kingdom is spiritual. Yes, Nora Kerubo, you can be born again and you die poor. Ameniuliza, so you can be born again and you die poor. Yes. The kingdom of God is not in heaven. In heaven, it is a continuation of what has started here. The kingdom of God is spiritual. It is like new life is spiritual. Now I'm praying and fasting. I'm going deep into the kingdom of God to search things that are unsearchable, to search for them and to find them. And once I find them, I bring them. 2025, you will see things very different in new life. Very unique power, very unique ministry. You say, Pastor Ezekiel, you've changed. I've not changed. I've just gotten deep into the kingdom of God in the spiritual realm, and I've gotten what I wanted. I've come with it. So you can be a Christian, you can speak in tongues, but you don't know how to get into the kingdom and purchase things in the spiritual realm and bring them. You know, when you sacrifice, and for example, Joe, unataka kuoa, then you sacrifice, you go to the altar. Ile roho ya ndoa umeichukua. So tuseme mimi nataka kuoa na nimeenda kwa madhabahu ya maana, nimesacrifice. Ni ile kipawa, ile nyota ya ndoa, si ndio? Sikuwa nayo hiyo. Kwani wasichana wako hawako? Si wako? Wewe uko na miaka mingapi? 28. Umeoa? Si pale kwa watendakazi si kuna wasichana? Si hawajaolewa? Na huyu hajaoa na ako 28 na ana expire, si ndio? Na ni mtendakazi na anasubiri akanyage miaka mingapi ndio aoe, na hana akili ya kuoa. Amewaza kuoa kweli? Umewaza kuoa kweli? Ukweli wa Mungu, uko na mchumba? Umetoa wapi ama unaitengeneza sasa? So unaweza kuwa mtendakazi, unaweza kuwa muombezi, but you are ignorant of this tool, weapon. Na uko hapo na unaomba, in the name of Jesus Christ, mimi nitaolewa mwaka ujao, in the mighty name of, mwaka ujao inapita. Na unajua mwaka ujao ilikuwa ni 2024. Sababu mwaka huo ulikuwa unaomba ilikuwa ni 2023. Sasa tuko 2024 December. In the mighty name of Jesus, ninaamini nitaolewa 2025. Na 2025 tutakutana tena hujaolewa. Kwa sababu gani? Haujui kwenye mifuko yako, kwa simu yako, uko na uwezo wa kuingia in the spiritual realm na uchukue roho ama nyota ya ndoa. Ukirudi ukiketi kwa kiti, you are a completely changed person. The star of marriage is in you. Between mwezi huu na miezi mitatu ijayo uko na harusi. Lakini wewe unasema saa bado. Kile kinachokuambia saa bado ni ile ile roho ya kukaa peke yako.
Ile ile roho ya kwamba wewe hauna hiyo roho ndio inakwambia saa bado, you are still very young. You are still very young. At the age of 28 nilikuwa nimezaa mtoto wangu ambaye ni wa mwisho, Joan. Wewe at the age of 25 haujaoa. At the age of 30 ndio unataka kuoa. At the age of 31 ndio unataka kuwa na mtoto. Mtoto wewe ukiwa na 40, mtoto ako na miaka 10. Bado ako kindergarten. Miaka 10. Ako na miaka mingapi? Ako class ngapi? Class 4. Wewe ukiwa 46, mtoto ndiye ako class ngapi? Class 8. Si ndio? Mimi niko 46, mtoto wangu anaenda university. Mtunga, unasikia anasema mtu. Mtoto wangu anaingia university, mimi niko 46. At the age of something like 53, ni mtu ako na nyumba na bado I'm still young. Unanielewa? Kwa sababu gani? Wewe haukujua jinsi ya kuingia into the spiritual realm to get what you wanted. Ha? Nimesaidia. Haukujua. Listen to me. Sacrifice is the legal tender for trade in any property in the spiritual realm, in the kingdom. Hiyo ndio maana Abrahamu in chapter number 13, Abrahamu akitaka shamba la Kanani, Mungu anamwambia nini? Niletee sacrifice. Abrahamu akitaka kipawa, the eternal blessings, in chapter number 22, Mungu anamwambia mtoe Isaka. Hiyo ndio maana the book of Acts of the Apostles, Mungu anamwambia Kornelio, ile sadaka yako imefanyika kumbukumbu machoni pa, inanidai. There is sacrifice you've brought here and I don't know, I have to pay you. In simple terms, if it was in business, God is saying there is money in my shop, you've brought it, but I don't know what you want. Please go and talk to Peter to tell you something. And when Peter came to preach, immediately familia yote ikaokoka. When Dorcas is dead, the sacrifice, the Spirit of God speaks into the members of the church, send for Peter, and they cry and they say, angalia huyu mtu amekuwa akitufanyia ABCD. Because of the sacrifice, Peter is praying for the dead body. Huyu mtu anaamuka. Sababu in the kingdom kuna madeni. God will never allow such a thing to happen. Mtu anaenda kwa mganga, anapewa irizi, ametoa sacrifice, anapewa irizi, anakuja anafanya nao biashara. Wewe umeenda kanisani ukapewa maombi na unaomba mpaka mdomo wako inakauka, mate huku mate huku. Wewe ni prayer warrior and a poverty warrior, because you do not know what is allowed to purchase whatever you want in the kingdom, in the spiritual realm. Things that are seen now, they were in the kingdom. They were in the spiritual realm. So it is upon you to open your eyes and see them, then go and take them. The Bible says that they did not know Jesus, why he came. They did not know that Jesus was a sacrifice. The devil, if at all the devil knew that by Jesus becoming a sacrifice, we were going to be delivered, Shetani hangekubali Yesu akufe. Because Yesu, Petro anamwambia hautakufa, sitakubali. Do you know what Jesus did? He rebuked him. Why? Peter was stopping Jesus from becoming more valuable, from getting into the spiritual realm to accomplish the statement of Revelation chapter number what?
Chapter number 5. What does it say? Sijui kama nasaidia mtu. Nakusaidia. Unajua hiyo injili ni tamu mpaka sisikii muziki sasa. Verse number 9, chapter number 5, Revelation. And they sang a new song. You are worthy to take the scroll and to open the seals, because you were slain, and with your blood you have purchased for God. Did he say you have purchased? Imeandikwa hivyo. You have purchased for God. With your blood you have purchased for God. So in the spiritual realm, we were purchased. In the spiritual realm, heaven was trading. In the spiritual realm, heaven sent a sacrifice, the blood, to purchase. You have purchased for God persons from every tribe. Wewe kwenu ni wapi? Ukambani. Bomet. Wewe. Kitale. Mogaka. Gaki. You have purchased for God every person from every tribe and language and people and nations. So the devil would have known kwamba by his death he was getting into the spiritual realm to purchase us sinners, to set us free. Nakwambia shetani angembembeleza Yesu, nenda ukae chini, nenda ukae chini, nenda wewe ukae chini, usifanye kitendo kama hicho. Wacha na Ezekiel aendelee na usherati wake. So when you have money and you go to the altar to give your sacrifice, you are getting into the spiritual realm to purchase whatever you want and you bring it in the spiritual realm. Within some few months, it materializes. Within some few months, it comes to pass. Why? You purchase it. Everything that is seen is spiritual first. Those who have the ability to draw it from the spiritual realm brings it into reality. Hata nyinyi mnaoniangalia, you are spiritual beings. Then mkazaliwa. Saa hii mnaitika ngu ngu ngu.